Muthuri, Unajua usingizi inakuanga mazoezi ya kifo. Usingizi inakuanga mazoezi ya kifo.
Sasa mazoezi anje bana.
Ni mtu anakuanga amejeeka mazoezi. Usingizi inakuanga mazoezi ya kifo.
Sasa mazoezi anje.
Ni mimi nakwambia.
Oh, juu kifo mtu anaambia amelala. Na usingizi bado umelala.
Muthuri, nikuulize.
Niulize, niulize Sandraka.
Mtu wa kwanza kupupu, si alikuwa amestuka sana?
Aya, alisema hii mnyororo aina gani?
Akashindwa. Nini inatoka inakaa nyoka?
Na leo Sandraka, unajua ni kwa nini uko na furaha hivi leo?
Kwa nini kwa furaha hivyo?
Unajua kwa nini uko na furaha?
Ni kwa nini baba?
Happy are the poor.
Yaani Muthuri ulisema hakuna
Sasa lazima unakaa ukiwa na furaha furaha hapa na pale.
kwanza hata na furaha. Kama si baluni. Kama si baluni kutokea kwa mapua. Sasa hivi ningekuwa naongea na klasi wangu.
Barun. Oh. Alikufanyia ile kitu.
No.
Alikuchekelea.
Ananichekelea sana bwana.
Eh.
Muthuri, mbona mtu akifunga jicho moja aonangi kitu, lakini akifunga macho yote mawili anaona giza?
By the way,
Ukifunga moja hakuna kitu unaona. Ukifunga zote mbili unaona giza.
Na mimi kwanza nikuulize anje Sandraka.
Niulize baba.
Wewe ukitembea kwa ngisa, unatembea hivi kwa ngisa usiku vile unatembeanga, kwa sababu siku hizi unakaanga mkora. Unatembea hivi kwa ngisa, unafunguaga macho uone nini?
Na ni best yangu.
Si ndio nashindwa, unafunguaga macho uone nini kwa ngisa? Kwa nini usitembee ni kama macho yako imefungwa?
Ah.
Kwa sababu si ukifunga macho utaona ngisa. Na si ukifungua bado unaona ngisa.
Utaona giza. Utaona giza.
Mbona unachokeza macho?
Utaona. Muthuri, nikuulize. Watu wawili wakipigana dakika moja, 1 minute, hiyo ndio inaitangwa vitamin. Vitamin.
Sandraka, kwani hii kitu leo ilikuwa inasprayiwa na cocaine?
Watu wawili wakipigana dakika moja alafu waachanishwe. 1 minute, hiyo ndio inaitangwa vitamin.
Will you keep quiet?
Inaanza kukua. Inaanza kukua.
Muthuri, unajua leo nashangaa. Nashangaa ni nini hiyo inagonga magoti zangu. Kwa hivyo ni mimi nilifua boxer zote.
Sasa iko hivi tu.
Limukandike mukwathima mujurudangu.
Inafanya ile kitu. Ina wave your flank.
Nikashangaa sana Muthuri.
Ile kitu unajua vitu zingine zinaweza fanya hata mtu aokoke.
Kama nini baba? Kama nini?
Zinaweza fanya mtu aokoke.
Eh?
Unajua Mwongera pale, sijui jana ulikuwa wapi? Aliambiwa, unaona saa hizi tuko Ramadhani.
Eh?
Aliambiwa ati bibi yake hawezi ingia kwa mosque.
Kwa nini?
Njoo yeye ni kiatu. Sasa Mwongera wangu anapatikana.
Kamo. Akaambia bibi yake hawezi ingia kwa mosque.
Eh, njoo yeye ni kiatu.
Muthuri, nikuulize.
Sijai cheka hivyo sasa. Eh.
Mkuwa twins. Mkuwa watu mapacha wawili.
Continue.
Ukiamka asubuhi unaweza shindwa ni nani ameamka.
Eh, unaweza changanyikiwa kwa sababu sasa unaweza shindwa which is which.
Hapo utashindwa nani
Ni kama upatane na wachawi wawili.
Aha.
Unakaa hivi unashindwa which is which.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yaani unakaa hivi unashindwa ni nani?
Oh.
Yaani unashindwa which is Which is which.
Unashindwa which is which. Ah, ya. Ah, Muthuri.
Mambo inakuanga hivyo, lakini sasa unajua yote tisa kumi. Hata mimi sijui.
Muthuri. Umesema yote tisa.
Eh, 10 mimi hata sijui
Eh? Hata sijui. Muthuri, kampuni ya Kenya Power inafaa imanenjiwe na Kenya Breweries.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Oh.
Umeisikia pombe imepotea?
Lakini ile kitu unajua pia inaweza kuwa na shida kwa sababu ikimanenjiwa na Kenya Breweries alafu watengeneze stima ya msinga. Unaona stima msinga?
Ai, come on.
Alafu sasa ukitumia inazima.
Eh.
Ndio?
Kampuni ya Kenya Power inafaa imanenjiwe na Kenya Breweries. Sijaisikia pombe imepotea.
Pombe nayo haijai potea.
Sijaisikia. Muthuri, unajua the stone that the builder rejected inakuanga wapi? Kwa ndengu.
Akiwacha nikwambie Sandraka, hiyo nayo ni ukweli kwa sababu hakuna siku nizawahi kula ndengu nakosa mawe.
Ah, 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 ah. Ukose mawe.
Siku hizi ukikula ndengu ni kama una stone.
Allah. Allah.
Yaani ndengu mawe ziko left, right and center.
Mdhuri. Alafu speaking of ndengu. Njae. Njae. Unajua njae inafaa ikuwe inauzwa. Haifai kuwa inauzwa kwa soko. Inafaa ikuwe inauzwa kwa underwear.
I never expected it.
Kila kitu ni ngumu bwana.
Njae nayo hata ipikwe na manifesto inakaa namna gani? Ama recipe inakaa namna gani?
Haiwezi.
Maana itaonja mazishi.
Mudhuri. Ukikula poko. Nyama ya nguruwe.
Wako ina oh, poko poko.
Ukikula poko. Unaweza enda upatie best yako Muislamu ndamu na ako ICU. Ukule poko. Na kuna best yako ako ICU Muislamu anataka ndamu na ndamu zenu unaweza msaidia hiyo ndamu? Ama itakuwa
Lakini kwani ukikula poko? Kwani hiyo poko inaendanga kwa ndamu ama inaendanga kwa tumbo?
Continue. Will you keep quiet?
Ha.
Ikienda kwa tumbo itakuwa mafi. Si ndio?
Hapana bwana.
Wewe ndio uelewi. Ikienda kwa tumbo itakuwa nini?
Itakuwa nini? Bonge la shibe.
Itakuwa mbonge la shibe.
Aha.
Si ndio?
Yeah.
So ni kumaanisha namna hii. You will be a piece of shit.
So kwa ndamu tutoe.
Ndamu toa.
Hii ni piece of shit. Hapo nani ni ukweli? Hapo nani ni ukweli? Hapo nani ni ukweli?
Unajua? Njeri uli alihamia pale chini. Unajua msichana hizi naona.
Kwa nini? Kwa nini?
Njoo ni Muslim.
Utanimaliza, mzuri utanimaliza. Utanimaliza.
Yaani sasa
Njeri hawezi nona kwa sababu
ni Muslim. Ni Muslim yani najua ndio nilipata anafunga.
Kufunga nini?
Mm? Ya kuli mchana.
Oh! Oh, oh. By the way, Njeri hawezi nona. Juu ni Muslim. Juu ni Muslim. Hawezi nona kabisa. Mzuri. Ukuwa peke yako kwa nyumba, alafu usneeze. Unaweza sema excuse me.
Nani ataku excuse ukiwa kwa nyumba?
Ndio nataka kujua. Watu waache mambo za wasungu bwana. Mtu kwa nyumba ana sneeze.
Lakini hata ukisneeze una excuse ufanye nini na usasneeze?
Hapo anasema Mambo za wasungu wanafaa waachane nazo.
Lakini mimi nashindakwa sana Sandraka. Wewe uko peke yako kwa nyumba. Hakuna mtu. Ni wewe na umefunga mlango ile main. Umefunga na kwa nchi zote tatu. Hapo unaingia kwa soko.
Unaanza kujimbaka.
Hapana. Unafungaga mlango kwa nini? Uko peke yako kwa nyumba, umeingia kwa mbavu ama kwa soko, unafunga mlango unaogopa nani?
Ni kucontain nini? Ni kucontain osmosis.
Hakuna osmosis iko hapo.
Ni kucontain diffusion.
Hakuna osmosis iko hapo. Inafaa unafungua kwa sababu hakuna mtu wa kukusungulia.
Hii kichwa inatafuta pesa. Hii kichwa inamaliza pesa. Hawajui. Hawajui. Hawajui kabisa. Hawajui. Hawajui, hawawezi tuelewa bwana. Ule kitu mimi inanishangaza ni ati ukienda shule unamaliza, unapatiwa certificate. Ukienda training yote unamaliza, unapatiwa certificate. Mbona marriage certificate inakunjanga kabla muanze hiyo training?
By the way, inafaa kukunja after.
Inafaa ikunje after bwana.
Inafaa kukunja mmekaa kama miaka 18.
18 ndio inakunja.
Ndio inakunja.
Alafu unajua Alafu unajua kuna vitu vingine pia waelewi.
Hapo serikali inakosea.
Nikuulize swali.
Niulize Sandraka.
Kati ya stima na bibi yako. Nani atapotea siku mbili uanze kushtuka?
Ai, hapo napo Sandraka ni stima.
Eh?
Hapo ni stima.
Because it is a very shocking matter.
Hapo stima ikipotea siku mbili, mimi nitastuka. Na mimi kuna kakitu nilinunua hapo. Kakitu. Sandraka. Acha niende nionyesane nyaunyo. Acha nionyesane nyaunyo.
No, no, no.
Dakika moja tu, acha nionyesane nyaunyo.
Na mimi pesa yenye kichwa hii tafuta, wacha hii malize.
Eh, pamoja.